E bwana, tumenasa tena majadiliano mengine, uchambuzi mwingine wa kina wa kile kinachoendelea kule Kenya katika masuala ya uchaguzi mkuu uliomalizika siku za hivi karibuni na ukapelekea heka heka za wagombea wa urais kupelekana mahakamani kwenda kupinga matokeo ya mwisho yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya nchi ya Kenya. Sasa hapa mchambuzi anaelezea kwa kina kwa nini Rais Uhuru Kenyatta hakumpongeza mwenzake ambaye alitangazwa kama mshindi wa kiti cha urais. Ni kawaida na desturi katika mataifa mbalimbali duniani, kiongozi akishinda urais basi aliyeko madarakani humpongeza mara moja, lakini hilo halikutokea Kenya, na hivyo Rais Uhuru Kenyatta alinyamaza, alikula buyu. Sasa hapa jamaa anafafanua kwa kina ni kitu gani kilipelekea Kenyatta kujiweka kando na ushindi huo na ni kitu gani ambacho kinaenda kumpa Raila Odinga ushindi mahakamani. E bwana, kuna vuta ni kuvute ya hatari, lakini ni hakika kwa uchambuzi huu Raila Odinga anaenda kutangazwa mshindi ama pengine uchaguzi utaenda kurudiwa. Usibishe, kama unabisha andika hapo kwenye komenti. Tumsikilize mchambuzi huyu.
Kwa nini rais aliyemaliza awamu yake hajampongeza? Maana huu ni utaratibu, kuapishwa hiyo ni stage nyingine. Matokeo yanapotangazwa kwamba Roy, wewe ndio umechaguliwa na kura zako zilikuwa kiasi hiki, ni kawaida kutumiana salamu za pongezi. Lakini tunaona rais aliyepita hajatuma salamu za pongezi, hajaandika popote wala kutoa statement yoyote kwa aliyepita. Sababu ni nini?
Ukiniambia niende tu kichambuzi hypothetical, sidhani kama ni kwa sababu Kenyatta labda ana beef na Ruto, lakini nadhani kwa taarifa alizo nazo za kiintelijensia anaona jamaa kushinda, na kwa sababu wale makamishna wanne ambao Kenyatta aliwapitisha yeye walishaendesha press Serena wakasema yao, tukutane kwa Supreme Court. Liko swali ambalo Jaji Maraga, Philomena Mbete Mwilu, makamu jaji mkuu wake ambaye ni wapaka sasa, na Smokin Wanjala waliwauliza mawakili wa tume ya uchaguzi na mawakili wa Kenyatta kipindi kile. Uingie kwenye chumba cha kupigia kura, una karatasi tano au sita ya diwani ambaye Kenya wanamuita MCA, mbunge, seneta, mwakilishi wanawake kwenye mkoa, gavana na rais, karatasi sita. And then mimi kama mpiga kura niende nikampigie, nina kata zote sita za kuwachagua hao viongozi, nikampigie rais, nikampigie nani?
Rais.
Na nina karatasi za kupigia, yani kuchagua watu nafasi sita za kuchagua, yani kuanzia diwani mpaka rais. Hizi karatasi tano zilizobaki, majaji walikuwa wanauliza mawakili wa tume, huwa zinaenda wapi? Mnazimark kama stray ballots, yani ni karatasi zilizopotea njia, ni kura zilizoharibika, ni kura ambazo hazifai. Aise, watu walikesha, na naona ili kosa limejirudia. Nadhani ili swali litarudi. Kuna sehemu ambako nashangaa kura za rais zinazidi za diwani. Yaani inaonekana kuna sehemu, kuna vituo ukiangalia zile, yani zile fomu unaweza ukadownload, zingine zina security features, zingine hazina. Anyway, ni confusion ambayo inafaa iwe resolved na mahakama. Lakini narudi kwenye swala la Smokin Wanjala. If I vote for the president and leave the other five form blank and not do anything with them, should they be count stray, damaged votes? Nakwambia mawakili walikuna kichwa, na naona tunarudi kwenye ule mlango, ila awamu hii nadhani itakuwa ni tofauti. Mimi nisiseme sana kwa sababu sijui pakipambazuka kesho itakuwaje, lakini kama atakwenda Odinga na akafaili ile kesi, tarajia the worst legal battle you have ever seen in legal history in Africa. Sema kwamba kama sio Odinga baada ya Chebukati kutangaza yale matokeo, kwa sababu Odinga naye angeweuka kama angekuwa hajazeeka, yani nadhani busara sasa hivi inamuongoza, angekuwa ni yule Odinga wa miaka ya 90, angeenda tu mbele ya vyombo vya habari akasema siridhiki na haya matokeo, Kenya ilikuwa inaungua. Kwa kama zile ndio tume based on consensus, yani kwamba kila mtu awe na mwakilishi wake mle. Sababu inaonekana kwamba makamu mwenyekiti wa tume Juliana Cherera pamoja na kuwa amelalia sheria akirejea kesi ya Maina Kiai, na Chebukati ambaye ni mwenyekiti wake anarejea sheria za uchaguzi na za tume zinazomfanya yeye mwenyekiti kuwa chief returning officer wa presidential election. I say, hii kamati ambayo mama ameiunda inabidi irudi kwenye drawing board ijitafakari. Naomba niishie hapo kwa sababu sio subject yetu ya leo.
2017 Supreme Court ya Kenya ilifunga matokeo, iliyakataa ya uchaguzi mkuu. Tunaona saizi miaka 5 baadaye wanaelekea huko huko, kwa sababu kama mgombea mwingine ana appeal au anayapinga yale matokeo, ina maana mchakato ni ule ule unakwenda kujirudia. Sasa hapa nani alaumiwe? Supreme Court, wanasiasa, tume ya uchaguzi?
Watu wote watatu wanafaa walaumiwe. One, nikifanya reference ya kesi ya Johnson Sakaja, governor wa Nairobi, there was issue open ya vyeti. Mahakama, vyeti kabisa vilikuwa vina confusion whether amesoma Uganda au amesoma University of Nairobi. University of Nairobi kuna records kwamba kumaliza degree yake. Tume ilikuwa inatekeleza wajibu wake, ikakataa, ikaambia bwana, kwa vyeti hivi hatujaridhika. Kwa hiyo ni integrity basis chapter 6 hauani. Akakimbilia mahakamani. Justice Jairus Ngaah akatoa order kisheria inaitwa status quo ante, kwamba jamani, wewe Sakaja, tume ya uchaguzi na mamlaka ya elimu ya vyuo vikuu Kenya, na warudisha pale mlipokuwa kwa senator, na kama mlimverify akawania 2017, sasa hapa mmemletea nini? Sina ile confusion. Kwa hiyo nikirudia kwa mfano huu wa kisheria, tume ya uchaguzi ya Chebukati ilibakije hai? Wakati Jaji Maraga anatengua matokeo, alikuwa anajua kuna mtu ambaye ameisababishia Kenya hasara, watu wamekufa, watu wameumia.
Yeah.
Kwa nini ile tume iliishia kutengua matokeo alafu isimwajibishe mtu kwa kubangle uchaguzi? Yaani kwa nini ili fall short? Kosa hilo alilofanya, unakumbuka uchaguzi ulirudiwa, Odinga alisusa. Then Kenyatta akashindana na watu wengine. Kuna watu walipeleka kesi mahakamani tena kupinga Kenyatta kuchaguliwa, kwamba ule uwanja Chebukati ya kuweka level kwenye uchaguzi wa marudio. Maraga alikaa mahakamani akiwasubiri majaji wenzake 6-7. Huyu mwingine kakwama na foleni, huyu mwingine inaonekana security guard kamzuia asitoke. Mwisho Maraga akadismiss kesi kwa sababu quorum akidi haikukamilika. Si unanielewa ile confusion? Kwa Maraga angemalizana na Chebukati na aliyevurunda uchaguzi wa 2017 angechomwa mikono muda ule, ikaundwa tume. Maybe hata Maraga angesema tuombe msaada kutoka kwa jaji mkuu aliyestaafu Tanzania, jaji mkuu aliyestaafu kutoka Uganda, jaji mwingine aliyetoka SADC, temporarily kwa kushirikiana na hawa na secretariat, yani CEO wa tume, watusimamie huu uchaguzi wa marudio. Chebukati, wewe wajibika kwa makosa ya uhalifu wa kiuchaguzi, labda tusingekuwa hapo. Kwa Supreme Court imechangia, wanasiasa ndio hao. Ukiangalia Mlima Kenya wanasema turnout ilikuwa 50% 60, lakini ukiangalia wanakuambia kuna vituo 5,000 hewa. Mimi nilikuwa nasikia alleged ambavyo walipiga kura kumchagua rais, vituo 5,000 havijulikani walikuwa wanapigia kutokea wapi. Wengine wanasema sasa hivi kuna watu wako busy wana hack mtandao, portal ile ya IEBC kuchanganya matokeo. Wengine kila mtu anasema lake, lakini kitu kilichopo ni kwamba hii confusion yote Supreme Court ilikuwa na uwezekano wa kuimaliza 2017, wakashindwa, tumerudi hapa. I hope kama Raila atapeleka kesi mahakamani 2022 kutengua tu matokeo au kuyaacha jinsi yalivyo haitosaidia. Aliyechangia kufanya chochote kwenye hili awajibike vilivyo.
Kuhusiana na huu mpasuko au shida kwenye tume ya uchaguzi wa Kenya, wanavurunda tena kwa mara nyingine tena. Supreme Court kazi yake kubwa ni kulinda haya yote yasitokee. Sasa kama inaonekana tayari kuna loophole limeshajitokeza tena, kisheria, wewe kama mchambuzi unahisi kuna namna wanaweza wakaadhibiwa
Yani kwenye nilisema kwenye tallying, sidhani kama Jaji Martha Koome atafanya utani na hawa watu.
au watapotezewa tena?
Sidhani. Kwa sababu kwanza kesi imepasuka mara mbili. Raila Odinga kesi yake ni nyepesi kwa sababu makamishna wanne almost kama vile wanaenda kuiunga kesi yake mkono, au wanaweza wakafile separate affidavits kuonyesha yaliyokuwepo ndani ya chungu. Supreme Court inaweza ikaamua kwa upande wa pili kufunika aibu ya tume, lakini ikatoa maelekezo ya kusqueeze mikono ya watu, kwa sababu ile ni aibu ambayo ni kubwa. Sasa siwezi kujua, lakini mwisho wa siku, yani Wakenya wao nadhani Wakenya wengi ukiwaangalia wengine wana kama ni upande wa Ruto wanasema nyinyi wa upande wa Azimio accept and move on. Nadhani umeshaisoma.
Yeah.
Kubalini mu move on. Wa upande wa Odinga wao wanamwambia nenda na strategy number 1, omba ritali ikiwa confirmed kwamba kura zako zinamzidi Ruto.
Tu mahakama iamuru tume kuissue na certificate ili tuokoe gharama za pesa, usumbufu wa kurudia uchaguzi na nini.